Bana mtazamaji wa Lokoma TV, lakini pia mfuatiliaji wa Lokoma Radio Online, karibu na ukaribie, karibu kaa na utulie, stori za kimichezo ni kulishe mie ili uweze kunufaika, upate madini, ili uelimike kwa kwenda mbele. Bana, leo ndo ile siku nyingine tutakutana hapa hapa kwenye meza yetu ya kimichezo, na hii ni Lokoma Sports, kipindi ambacho kinakuletea stori zote kubwa kwa juma zima ambazo zimetokea kuanzia nyumbani Tanzania, lakini pia tutakwenda katika bara la Afrika, lakini pia tutavuka mpaka nje ya mipaka ya bara la Afrika. Leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 3 mwaka 2024. Leo tukiwa katika funga ama tuko katika chungu cha tano cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukiwa mwezi ndio huo unazidi kuendelea, ni mwezi muhimu sana kwa ajili ya kufanya ibada. Bwana, kubwa ambalo leo tunalo hapa tutakwenda kuangalia namna ambavyo mwendelezo wa NBC Premier League kwa wiki hii, lakini pia tutakwenda kuangalia upangaji wa ratiba ya hatua ya robo finali barani Afrika kwa mashindano ya shirikisho, lakini pia kwa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tukiacha hapo, pia tutakwenda kuangalia namna ambavyo uteuzi wa kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kilivyoleta maneno mengi kwa wiki hii nzima. Lakini ukiacha hivyo, pia tutakwenda kuangazia namna ambavyo kamati ya uendeshaji wa ligi kuu Tanzania bara ama ile kamati ya masaa 72 namna ambavyo imechomoa mapanga kwenye maeneo mbalimbali wakitoa adhabu ambazo zinakwenda kurekebisha baadhi ya mambo. Lakini ukiacha hapo, tutakwenda kuangalia kimataifa. Kimataifa tutaanzia katika bara la Afrika ambako tutaangalia ndani ya bara la Afrika kuna kitu gani kikubwa kimezungumzwa wiki hii, lakini kubwa ni upangaji tu wa ratiba wa shirikisho, lakini pia upangaji wa ratiba wa klabu bingwa barani Afrika. Ukitoka hapo, tutatoka kabisa kwenye bara la Afrika na kwenda kule barani Ulaya na kuangalia namna ambavyo kumepangwa ratiba ya shirikisho barani Ulaya, lakini pia Champions League barani Ulaya, Real Madrid uso kwa macho na Manchester City, lakini pia ukijua kwenye Europa League Liverpool amekiwasha sana, lakini pia kwenye UEFA Conference League Mbwana Samatta anafanya makubwa na klabu yake ya PAOK kutoka nchini Ugiriki. Kwa maana nyingine tena, mimi ni Isike Freddy the El Capitano, mzee nipe chafu nikupe safi, ukinipa nyeusi na kupa nyeupe inayong'aa kama tishu, ukitema kushoto nafukia kulia na mupa alafu na munyang'anya. Bana, bila kupoteza wakati kabisa nikutake sana radhi kwa kuwa kwa muda fulani tukupatikana na kipindi cha Lokoma Sports, lakini kwa sasa mambo yote yamekwenda kuwa sawa na utakuwa unapata kipindi hichi kila Jumamosi muda na wakati kama huu. Na mtangazaji wako ndo mie Isike Fred, lakini pia mwandaji wako pia ni ndo mie Isike. Story ya kwanza tutakwenda kuangazia story kubwa ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara kwa wiki hii. Tumeshuhudia michezo takribani miwili kwa klabu ya Yanga, lakini pia michezo miwili kwa klabu ya Simba, lakini pia mchezo mmoja kwa klabu ya Coast, lakini pia mchezo mmoja kwa klabu ya EF JKT Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Kwa kuanza tu tulishuhudia wananchi wa Iteda Young Africans wakipasua EF kwa goli 5-0 mchezo wa NBC Premier League siku ya Jumatatu, lakini siku ya Jumanne tukashuhudia mnyama Simba akimwalika Singida Fountain Gate na kuibuka na ushindi wa goli 3-1, hiyo ikiwa ni mchezo wao ya kwanza baada ya kukaa muda kidogo bila kucheza. Lakini siku ya Jumatano tulikwenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu Tanzania bara baina ya Coastal Union dhidi ya Ihefu, mchezo ambao ulipigwa katika jiji la Tanga na Coastal wakaibuka na ushindi wa goli 1-0. Pamoja na kupitisha kwenye matokeo kwa jumla kwa haraka haraka namna ambavyo kilichotokea katika wiki hii kwenye michezo ya ligi kuu Tanzania bara, nikiwa namaanisha NBC, tumeshuhudia klabu ya Yanga ikikusanya alama zake 6, lakini klabu ya Simba na yenyewe pia wakikusanya alama zao 6, na vita ya kuwania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ukiendelea kushika kasi sana sana. Lakini matokeo rasmi ni kama hayo unayoona kupitia kifaa chako unachotazama kipindi hichi. Nimekwambia Jumatatu wananchi waliibuka na ushindi wa goli 5, Jumanne mnyama Simba aliibuka na ushindi, lakini Jumatano tulishuhudia namna ambavyo JKT Tanzania walikaribisha Tanzania Prisons na mchezo ukamalizika kwa goli la 1-1, lakini Mtibwa Sugar dhidi ya ndugu zao Kagera Sugar mchezo ukamalizika kwa 0-0. Lakini siku ya Alhamisi tulishuhudia ligi kuu ikiendelea kwa mchezo mmoja wa Coastal Union wakishinda 1-0 dhidi ya EF, lakini pia Yanga wakirarua Geita kwa goli 1-0. Siku ya jana ya Ijumaa tumeshuhudia mnyama Simba akipata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Mashujaa katika mchezo uliopigwa katika uwanja wa Chamazi Complex katika jiji la Dar es Salaam. Kwa matokeo hayo sasa Msimamo unavyoonekana kwa sasa hivi ni kwamba Da Young Africans iko kinara kwenye nafasi ya kwanza akiwa na alama zake 52, akifuatiwa na klabu ya Simba akiwa na alama zake 45 kwenye nafasi ya pili. Nafasi ya tatu iko Azam FC akiwa na alama zake 44, lakini nafasi ya nne wapo Coastal ama waite Mangush, Wagosi wa Kaya, Wagosi wa Ndima wakiwa kwenye nafasi ile ya nne, na hicho ndicho ambacho kimetokea kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hiyo ndio story kubwa ambayo imechukua nafasi sana katika vyombo mbalimbali vya habari Tanzania, lakini pia ni taarifa ambayo imebeba uzito mkubwa sana. Lakini taarifa nambari 2 inahusiana na kauli ya waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Damas Ndumbaro. Ndumbaro amepata kutoa kauli ambayo imezua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye video vyetu vya Penda Soka. Kauli yake ilikuwa inahusisha na kutoa rai ama kuwaasa vilabu vya Simba na Yanga, hasa hasa kwa upande wa mashabiki, kwamba huu sio muda mzuri wa kwenda kusupport timu pinzani ambazo zinakwenda kucheza na timu ambazo zinawakilisha taifa, nikiwa namaanisha klabu ya Yanga na klabu ya Simba wapo kwenye hatua robo finali, huku wao wote wakiwa wamepangwa na miamba kweli kweli. Klabu ya Yanga amepewa Mamelodi Sundowns kutoka nchini Afrika Kusini, lakini klabu ya Simba amepewa National Ahly, mabingwa wa kihistoria kutoka nchini Misri. Na hivyo waziri wa wizara husika ameona atoe tahadhari mapema ama atoe rai na ushauri kwamba si vyema kwa mashabiki wa klabu ya Simba kwenda kuwasupport Mamelodi Sundowns kipindi hichi ambacho tupo kama taifa tukitafuta nafasi ya kwenda nusu finali kwa vitu vikubwa viwili. Lakini pia waziri Ndumbaro ametoa rai pia kwa mashabiki wa klabu ya Yanga, si vyema kwa wakati huu kwenda kuwasupport National Ahly ambao wanakuja kucheza na klabu ya Simba, ikiwa amejaribu kutanabaisha kwamba ni wakati wa kuwa wazalendo sana kwa taifa letu, ni wakati wa kuziunga mkono klabu za Simba na klabu ya Yanga ili tuone namna ambavyo wanaweza kufanya makubwa na kwenda zao hatua ya nusu finali kwa mara ya kwanza katika mfumo mpya wa mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika. Sasa hii ni taarifa ambayo imeacha maswali mengi kwa wadau, kwa wachambuzi na watu wengine mbalimbali ambao wanajihusisha moja kwa moja na michezo. Lakini Lokoma TV tumepata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa Simba na Yanga, lakini nataka umsikie hapa Kisugu akiwa anawakilisha klabu ya Simba, namna ambavyo yeye kwake ametoa maoni kuhusiana na swala hili la waziri Damas Ndumbaro. Bwana Kisugu huyu hapa.
Lakini niwaambie tu waandishi wa habari, kwa ukubwa wake Mheshimiwa Waziri, kuna sehemu alikuwa anapeleka hizi salamu, na ndio maana mbele ya kamera nimsifie sana Mheshimiwa Waziri Ndumbaro, amefanya jambo kubwa, lakini asiishie kusema, linahitaji kwenda kufanyika kwa nini? Kwa vitendo. Na kama kweli akitaka kuanza sasa, basi akaanze nao wale ambao waliovaa jezi wakati Simba anacheza na Kaizer Chiefs.
Yaani manake kazi na engineer na Manara.
Ndio sasa ushahidi sio nao, kwani hamna?
Ndio sasa. Lakini hata engineer mwenyewe amesema sasa hivi ni muda wa kuwa wazalendo.
Amesema sasa hivi, basi tumpongeze kama kasema sasa hivi. Zamani alikuwa asemi hivyo, si ndio? Sasa hivi ndio amesema.
Fika zamani. Sasa hivi nasikika.
Zamani alikuwa
Kusema bana.
klabu inayoongoza kupokea wageni kwa nchini, Dar es Salaam Young Africans. Video mnazo, mashabiki wa Yanga walichokuwa wanakifanya, si ndio? Lakini mwisho wa siku sio tu mashabiki, tuongee ukweli, Injinia na Haji wameshavaa jezi za Kaizer Chiefs kwenye nchi hii. Kwa hiyo nimpongeze waziri. Na waziri kwa sababu anatumia busara, alikuwa anapeleka ujumbe kwa vishakunaku hao. Nani anaweza kuwa na picha ya ushahidi katika nyinyi waandishi? Nimpe ofa. Shabiki wa Simba amekwenda kumpokea timu pinzani. Nani? Waandishi, kuna ofa kwangu 20,000.
Tunakudai milioni kwanza hujamaliza deni.
Nina 20,000. Kama kuna picha asili ya watu wa Simba, shabiki anakwenda kuipokea timu ya pinzani kwenye nchi. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Waziri. Ujumbe alikuwa anaupeleka kwa Dar es Salaam Young Africans, wamezoea. Wao ndio wafanyaji. Kwa hiyo sisi tuna support, tunakubaliana na Mheshimiwa Waziri, na sisi staili yetu na kazi yetu si kuwapongeza hata siku moja kwenda kuwapa support wapinzani.
Bwana, baada ya kumsikia Kisugu, umemsikia hapo akitamba kwamba wao hawakuwa na tabia hiyo ya kupokea wageni, hivyo hiyo ni kazi ya klabu ya Yanga akirusha dongo kwa watani zao wa jadi. Lakini pia tupata kuzungumza na mwalimu Yanga, yeye ni shabiki wa klabu ya Yanga, naye pia amepata nafasi ya kutoa yale ya moyoni mwake kutokana na kauli hii ya waziri Damas Ndumbaro. Mwalimu Yanga huyu hapa.
Document muda wa kwenda shule. Bwana mwalimu anachomoa kisu kwenye ugomvi wa ngumi tu watu wa kisu.
Sasa hizi zipo. Hizi mimi natembea nazo. Huyu ni nani? Stephen Sey. Nimezungusha huyu ni nani? Hapa. Hapa hapa mzamini. Mo Mo Soap mnaogopa nini? Akiwa na Mungu amezamini, akiwa na Mungu amezamini, akiwa na nini? Amezamini na Mungu, amezamini na Costa. Hamshasahau. Si ndio? Huyu sasa akaja kutolewa, akawekwa hapa mwingine Coconut, si ndio? Ambao ni nani? TSM. Ni dhambi. Ni dhambi. Huyu ni main sponsor huyu. Huyu si Maina. Main sponsor ni nani? Vodacom. Lakini je, ni dhambi kudhaminiwa? Uingereza pale kuna Betway. Haidhamini Arsenal. Haidhamini nani wale West Ham. Haidhamini Brighton. Ni dhambi. Alafu hoja za kitoto, hey, haiwezekani mdhamini akadhamini rafiki yake una huyo. Hadi ba GSM anaamini.
Rafiki yake nani?
BBC nane. GSM. Nikashangaa, huyu ameenda shule, kidogo ameenda shule. Tunauliza GSM anadhamini Yanga ni main sponsor? Sio kweli. Lakini nyie mnawalisha watu, mnafanya makosa. Lakini akasema Uingereza haija kutokea watu kudhamini katika ligi. Ni kweli. Uingereza hii hapa, hii nataka iende shule sasa. Sasa hii inahitaji lugha sasa. Hii hapa.
Kristo hicho.
Hiki ni Kikristo.
Hizo umeprint lini?
Sio na print mimi ninazo kibao kwa sababu mimi sinafuatiaga nyie. Huyu sio mimi. Taja angalia vilabu vimedhaminiwa hii ligi wapi? Uingereza. Si ndio? Hawa watu wamedhaminiwa. Kwani ni zangu mimi hii Daily ya gazeti la Uingereza ni zangu mimi. Na hapa ametaja hivi vyote ametaja. Sasa hivi nahitaji viende shule. Bahati mbaya ambao wanapewa kutengeneza propaganda ni watu ambao ni wadogo kwangu mimi.
Bwana wanasema cheka tuone mwanya wako. Mimi nimeacha nicheke kwa sababu hapa nimemsikia mwalimu na Kisugu wakijaribu kuvuta kamba, kwa sababu hao wote ni wamba ngoma, lakini kauli hii ina tija sana kwa mustakabali chanya wa vilabu vyetu vya Simba na Yanga, lakini pia kwa mpira wetu wa nchi. Si vyema sana kwa vilabu vyetu kuwa na tabia ya kusapoti ama kuwa na tabia ya kupokea wageni kila ambako klabu moja inacheza na klabu nyingine. Wakati mwingine haileti picha nzuri hata kwa nje ya mipaka ya Tanzania na kuonekana Watanzania ni kama tupendani. Lakini baadhi ya wadau wanasema kwamba haitotokea kirahisi mashabiki wa Simba na Yanga wakaweza kupeana kampani. Yaani shabiki wa klabu ya Simba kuisupport Yanga ni ngumu sana, lakini shabiki wa Yanga pia kuisupport Simba ni ngumu sana, kwa sababu kama Yanga atamsupport Simba, Simba akishinda, mwisho wa siku ambaye atakayeumia na maneno na tambo ni shabiki wa Yanga aliyesupports Simba. Lakini pia shabiki wa Simba akisupport Yanga, Yanga ikashinda mechi yake, kitakachofuata ni maumivu ya kutambiwa ya muda mrefu na mashabiki wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo kuna utani wa jadi, lakini kwenye picha ya uzalendo, Waziri Damas Ndumbaro, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, amefanya jambo kubwa na la muhimu ambalo litazalisha uzalendo baina ya vilabu viwili vikubwa vya Tanzania. Story nambari 3 inafuata ni uteuzi sasa wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Tumeona kaimu kocha mkuu Hemed Morocco akitangaza kikosi cha wachezaji takribani 27 ambao wamejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ambao watakwenda nchini Azerbaijan, na pia watakuwa na mchezo dhidi ya Mongolia katika mwezi huu, mchezo ambao ni ya FIFA Series, mchezo ambayo ni sehemu ya kunogesha ama kujipima nguvu na kujiweka sawasawa kwa timu yetu ya taifa. Lakini story kubwa kwa wiki imekuwa ni kuachwa kwa Mbwana Samatta ambaye ni kapteni ama nahodha wa timu ya taifa ya Taifa Stars, lakini pia kuachwa kwa beki kisiki mwite Dickson Job ambaye anakipiga kwenye klabu ya Yanga. Mengi yamezungumzwa hapa na watu wengi kidai kwamba wanafikiri haikuwa sawasawa sana kumwacha Dickson Job kwenye kikosi hichi kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa na consistency ama mwendelezo bora kabisa akiwa kwenye kikosi chake cha klabu ya Yanga, lakini pia akiwa pia kwenye ubora mkubwa sana. Na hii hali imewagawanya kidogo washabiki, wadau, wachambuzi, wengine wakiona ni sawa Dickson Job kuachwa, lakini wengine wanaamini pia si sawa. Lakini yamezungumzwa mengi, imehusishwa pia na masuala ya utovu wa nidhamu kwa Dickson Job kwamba wakati timu ya taifa iko kule kwenye mashindano ya AFCON nchini Ivory Coast, kaimu kocha mkuu Hemed Morocco pamoja na Juma Mgunda walimuita Dickson Job na kumpa nafasi acheze mchezo dhidi ya DR Congo, acheze kwenye nafasi ya beki wa kulia. Kitendo hicho inasemekana Dickson Job hakuridhia kucheza kwenye nafasi hiyo, na akamwambia mwalimu kwamba anafikiri yeye atakuwa na tija au atasaidia sana timu ya taifa endapo atacheza kwenye nafasi nyingine, hasa hasa kwenye nafasi ya beki wa kati. Lakini kitendo kile mwalimu aliona kama ni utovu wa nidhamu na akamweka benchi, na Mwaikenda kutoka Azam akapewa nafasi, na baada ya hapo kila kitu kikawa historia. Dickson Job hakucheza mchezo mwingine kutokea pale na timu yetu ya taifa ilipotoka, na safari hii hajaitwa, ina maana ni ule ule mwendelezo wa utovu wa nidhamu. Sasa watu wengi wamezungumza maneno mengi, lakini Jemedari Saidi, Wilson Huruma, hawa ni wachambuzi wakubwa na wao pia wametoa maoni yao. Lakini upande mwingine shirikisho la mpira TFF, shirikisho la mpira Tanzania, na nazungumza TFF, wao walitoa taarifa kwa umma kuhusiana na kwa nini Mbwana Samatta ameachwa, kwamba Mbwana Samatta kuna makubaliano ama mawasiliano yeye na benchi la ufundi na kuomba kwamba mchezo wa safari hii asiwepo timu ya taifa kwa sababu mengi yanazungumzwa. Hapo wanasema kwamba alikuwa na majukumu kwenye klabu yake ya PAOK kutoka nchini Ugiriki, hivyo alikuwa anajiona hatakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuja kucheza timu ya taifa wakati pia klabu yake inamhitaji. Kwa hiyo aliomba ombi ambalo lilikubaliwa na Mbwana Samatta akawa hajaitwa kwenye kikosi ama hajajumuishwa. Hiyo ndio story kubwa, lakini nataka tumsikilize hapa Hemed Morocco, kaimu kocha mkuu, akitangaza kikosi cha wachezaji wa timu ya taifa, Taifa Stars.
Tunataja kikosi kwa ajili ya FIFA Series ambazo zitafanyika Azerbaijan kuanzia tarehe 22, tutacheza mechi mbili, tarehe 22 na tarehe 24. Kwa hivyo kazi yangu kubwa kama ambavyo kaongea kwamba kaimu kocha ni kutaja kikosi tu, nafikiri ndo kikubwa ambacho kimenileta hapa. So goalkeepers: Aishi Manula, Simba; Abdultwalib Msheri, Young Africans; Kwesi Kawawa, Syrianska FC, Sweden. Mabeki: Bakari Mwamnyeto, Young African; Ibrahim Mohamed Bacca, Young African; Lusajo Mwaikenda, Azam FC; Haji Mnoga, Aldershot Town, England; Mohamed Hussein, Simba Sports Club; Novatius Dismas, Shakhtar Donetsk, Ukraine; Kennedy Juma, Simba; Miano Danilo, Vilena CF, Hispania; Faisal Salum, Azam FC. Viungo: Mudathir Yahya, Young Africans; Morris Meko, RFK Sad, Serbia; Himid Mao, Egypt; Yahya Zaid, Azam FC; Tarryn Allarakhia, Weston, England. Washambuliaji: Clement Mzize, Young Africa; Simon Msuva, Al-Namaja FC, Saudi Arabia; Kibu Dennis, Simba Sports Club; Abdul Suleiman Sopu, Azam FC; Ben Steck, Ipswich Town, England na Charles M'Mombwa, Macarthur FC, Australia. Hawa ndo wachezaji 23 ambao
Bana, tumemsikia kaimu kocha mkuu Hemed Morocco akitanabaisha kikosi ambacho kitabeba matumaini ya Tanzania kwenye michezo hii miwili ya kimataifa ya kirafiki ambayo ni muhimu sana kwa kuirekebisha timu yetu ya taifa. Tukumbuke timu ya taifa itakuwa ni mwenyeji wa mashindano ya CHAN pamoja na nchi ya Kenya, Uganda na sisi Tanzania, lakini pia 2027 tutakuwa wenyeji pia wa mashindano ya AFCON ambayo tutakuwa washiriki pamoja na Kenya pamoja na Uganda. Hivyo huu ni mwendelezo wa kujaribu kurekebisha kikosi chetu kwenda sawa sawa. Hizo ndo story kubwa kutoka katika mipaka ya Tanzania. Lakini story ya mwisho kwenye habari zangu nilizonazo hapa ni kuhusiana na taarifa kwa vyombo vya habari ama taarifa kwa umma inahusiana na bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Imetoa taarifa ya kamati ile ya uendeshaji ya Ligi Kuu Tanzania Bara, namna ambavyo inawezekana unapaswa kujua yale ambayo yanatokea katika mpira wetu kwa muda fulani. Kamati hii maamuzi, unaweza kusema maamuzi magumu ama maamuzi ya kimpira kwenye maeneo mbalimbali ambayo yalitokea mambo mengi sana. Ikumbuke kwamba tumeshuhudia namna ambavyo shirikisho la mpira Tanzania TFF na wao wakija na maagizo mbalimbali. Lakini taarifa hii inasemaje? Ngoja nikupitishe kwenye taarifa hii kwa haraka haraka, lakini taarifa utaiona hapo kwenye kifaa chako unachotumia kuangalia taarifa hii. Taarifa inasema kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Machi 12, 2024 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Mechi nambari 124 Tabora United dhidi ya Azam FC. Klabu ya Azam imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la wachezaji wake kuchelewa kurejea kiwanjani baada ya mapumziko, jambo lililosababisha kipindi cha pili cha mchezo tajwa hapo juu kuchelewa kuanza kwa dakika takriban 7 kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo unaweza kushuhudia namna ambavyo klabu ya Azam imekumbana na rungu kutoka kwenye kamati hii. Lakini mechi nyingine ni Coastal Union dhidi ya Simba. Wachezaji Kibu Dennis na Mzamiru Yassin wa klabu ya Simba wametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kila mmoja kwa kosa la kuonekana akiondoa taulo la mlinda lango wa klabu ya Coastal Union Ley Matampi lililokuwa limewekwa pembeni ya lango wakati mchezo tajwa hapo juu ukiendelea. Naona Mzamiru Yassin pamoja na Kibu Dennis wamekutana na adhabu hiyo. Lakini mechi nyingine ni Singida dhidi ya Azam FC. Klabu ya Azam imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la shabiki wake mmoja ambaye jina lake halikufahamika kuonekana akiingia kiwanjani na kumwaga vitu vyenye asili ya unga wakati wa mapumziko ya mchezo tajwa hapo juu. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 47 ya kwanza ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Lakini pia ipo taarifa inahusu Azam na Dodoma Jiji, lakini pia Mashujaa na JKT ikiwa imetoa adhabu hizo ambayo unaiona hapa kwenye kifaa chako unachofuatilia kazi, unafuatilia kipindi hichi. Lakini story hii ndio inafunga story zangu za nyumbani Tanzania. Tunakwenda moja kwa moja kwenye story za kutoka barani Afrika. Story kubwa ni moja tu kutoka barani Afrika. Wiki hii tumeshuhudia upangaji wa ratiba ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, huku mnyama Simba kutoka Tanzania na pamoja na Young Africans kutoka Tanzania wakipewa miamba kwelikweli kutoka barani Afrika. Ikumbuke kwamba hii inatua robo finali na Simba na Yanga amepewa klabu kubwa. Nikisema klabu kubwa namaanisha ni klabu ambazo zinafanya vizuri kwenye mashindano ya klabu barani Afrika. Simba akipewa National Al Ahly kutoka nchini Misri, mabingwa wa muda wote, mabingwa wa kihistoria wa klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia Young Africans wakipewa Mamelodi Sundowns, mabingwa wa zamani wa Champions League ya Afrika, lakini pia ni klabu ambayo ina ubingwa wa African Football League, lakini pia ni klabu ambayo inatamba sana kwa miaka karibuni katika mpira wa Afrika Kusini. Hivyo Masandawana watakuja Tanzania tarehe 30 kukipiga na klabu ya Yanga, lakini tarehe 29 mnyama Simba atakuwa anakipiga dhidi ya National katika dimba la Benjamin Mkapa. Hivyo ndivyo hali ilivyo. Kwa hiyo hii ndio taarifa kubwa kutoka barani Afrika ambayo imeteka vyombo vya habari vya ndani na nje, na mijadala imekuwa mikubwa kuona ni namna gani Simba itatoboa kwenye mashindano, lakini pia ni namna gani Yanga itatoboa. Tunakwenda mpaka kwenye zile tetesi za usajili. Hii ni eneo pekee ambalo na kupitisha kwenye tetesi chache ambazo zinazungumzwa sana katika vichwa vya habari vya kimichezo Tanzania. Taarifa ya kwanza tetesi, kabla hatujakwenda kwenye taarifa za kimataifa, inahusiana na Prince Dube. Huyu ni mchezaji ambaye ameandika barua ya kuomba kujikung'atuka kwenye kikosi cha Azam FC na uongozi wa klabu ya Azam FC ukamkubalia na kumwambia klabu inayomhitaji Prince Dube ipeleke takriban milioni 760 ili waweze kumwachia huru. Lakini pia tumeona klabu ya Simba na Al Hilal Omdurman nchini Sudani zikiwa ni klabu pekee ambazo zimepeleka ofa kwenye meza ya Azam FC kuhitaji huduma ya mshambuliaji huyo raia wa Zimbabwe. Hivyo hiyo ndio tetesi kubwa zaidi, na klabu ya Azam FC hawana nongwa, wametoa taarifa kwa umma kuhusiana na vilabu ambavyo vimepeleka ofa ya kwenda kumhitaji Prince Dube, mshambuliaji ambaye amekuwa akinyanyasa sana klabu ya Simba mara kadha wa kadha. Hivyo Simba ameona isiwe tabu, ni wakati wa kumchukua sasa huyu Prince Dube akawanyanyase watu wengine, lakini sio tena kumnyanyasa Aishi Manula wala Ayoub Lakred. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa inayozungumza tetesi za usajili. Lakini taarifa pili ya tetesi za usajili inahusu Nickson Kibabage, fullback ya kushoto wa klabu ya Yanga ambaye yupo kwenye kikosi cha Yanga kwa mkopo wa takriban miezi 6 ambao unakwenda kutamatika mwishoni mwa msimu, na inasemekana pia klabu ya Simba tena imefungua makucha yake na kupeleka ofa katika kikosi cha Singida Fountain Gate kuhitaji huduma ya kijana huyu ambaye anafanya vizuri sana kwenye kikosi cha Young Africans akisaidiana na Lomalisa upande wa kushoto. Sasa ni swala la kusubiri na kuona, je, Yanga watakubali kumwacha Nickson Kibabage arudi Singida bila kumpa usajili wa moja kwa moja? Lakini je, Singida watakubali ofa ya klabu ya Simba kumchukua mchezaji wao? Lakini pia swali lingine, je, unafikiri Kibabage atakwenda kupata nafasi mbele ya Mohamed Hussein Tshabalala?
katika kikosi cha klabu ya Simba? Haya ni maswali ambayo yote tunaulizwa, lakini kwa sasa Kibabage amekuwa akipata nafasi mara kadha wa kadha kwenye kikosi cha klabu ya Yanga kutokana na utimamu mwili wa Lomalisa. Kuna wakati amepata majeraha na kumpatia nafasi Kibabage kucheza mara kwa mara. Lakini kwenye kikosi cha Simba mimi kama mchambuzi na kama mwandishi naona nafasi kubwa nao sana Shabalala. Shabalala ni miongoni mwa wachezaji ambao wako fiti sana, wanacheza mechi nyingi wakiwa hawana majeraha, kwa sababu ni mchezaji ambaye anajitunza sana, lakini pia ni mchezaji ambaye ana consistency na mwendelezo wa ubora. Na pale Simba wamepeleka mabeki wengi sana kwenda kwenye nafasi ya kushoto, lakini wengi karibu kama sio wote wameshindwa kumuondoa kwenye kikosi cha kwanza Shabalala. Kulikuwepo kina Sante Kwasi ambao walijaribu kumtoa kwenye kikosi Shabalala, lakini baada ya hapo wamekuja watu wengi wameshindwa. Kina Israel Mwenda wamejaribiwa, kina Ducho wamejaribiwa, wamekuja watu wengi wameingia na kutoka, lakini Shabalala ameendelea kubakia pale pale akishikilia nafasi yake ya beki wa kushoto. Lakini pia huyu ni kapteni msaidizi wa klabu ya Simba ambaye yupo pale. Sasa swali ni je, Simba wanategemea kumpata Kibabage? Lakini kama akimpata, nini hatima ya Shabalala kwenye kikosi cha Simba? Je, ni mwanzo wa mwisho wa Shabalala kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Simba? Ni swala la kusubiri na kuona. Lakini je, Singida watamwachia Kibabage? Sasa kabla sijaondoka, nataka usikie kauli ya kutoka Singida kuhusiana na ofa iliyopelekwa kwenye klabu yao na mnyama Simba.
Swala la mchezaji wetu Nickson Clement Kibabage ambaye taarifa zimesambaa mitandaoni nyingi sana, nimekuwa nikipokea simu watu wakitaka ufafanuzi kufahamu kitu gani kinaendelea. Je, ni kweli kuna ofa zimekuja kwetu Singida zikimhitaji mchezaji huyu ambaye hivi sasa anatumika na Yanga kwa mkopo akitokea kwenye timu yetu? Kwanza niseme Kibabage ni mali ya Singida. Kwa hiyo wale ambao wamezungumza na Singida, vilabu ambavyo vimeleta ofa zao Singida, wanafahamu kwamba ni mchezaji wetu, ndio maana amekuja kwetu. Lakini kwa sasa tusingependa kuongelea sana hilo, japo ni kweli yapo mazungumzo ambayo yanaendelea, lakini ni swala ambalo limeshafika kwa ofisi, lipo kwenye management huko linashughulikiwa. Muda ukifika tutalitolea ufafanuzi. Focus yetu kubwa ni kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Namungo katika uwanja wa CCM Kirumba saa 10 jioni.
Bwana, umepata nafasi ya kusikiliza hapo Hussein Masaza, msemaji wa klabu ya Singida Fountain Gate, na yeye akizungumza namna ambavyo tetesi za usajili zinamhusu Nickson Kibabage ambaye ni mchezaji wao kimkataba ambaye yuko Dar Young Africans kwa mkataba wa mkopo ambao unakwenda kutamatika mwishoni wa msimu huu, na kweli klabu ya Simba inamhitaji. Sasa tuvuke milima na mabonde mpaka tuende kwenye habari za kimataifa. Habari kubwa wiki hii kimataifa ni kuhusiana na upangaji wa ratiba wa mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya, nikiwa namaanisha hatua ya robo finali. Wiki hii bwana tumeshuhudia ratiba ikipangwa. Sasa bwana, klabu ya Arsenal imepangwa kucheza na FC Bayern Munich kutoka nchini Ujerumani au Arsenal kutoka nchini England. Lakini mchezo mwingine ni Real Madrid kutoka nchini Hispania, mabingwa wa kihistoria wa mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya. Wao itakuwa ni sura kwa macho dhidi ya Manchester City wababe kutoka nchini England katika jiji la Manchester. Michezo hii itapigwa siku ya Jumanne April 9 ambako tutakwenda kushuhudia duru la kwanza ikipigwa hatua hii. Lakini mchezo mwingine ambao utapigwa siku ya Jumatano April 10 itakuwa ni dhidi ya Atletico Madrid dhidi ya Borussia Dortmund. Atletico Madrid wanatoka nchini Hispania katika jiji la Madrid, lakini Borussia Dortmund wanatoka katika nchi ya Ujerumani. Lakini mchezo mwingine ni Paris Saint-Germain ikiwa inamaanisha PSG itakipiga dhidi ya FC Barcelona kutoka nchini Hispania, kisiwa cha Catalunya. Hivyo ndivyo ilivyo ratiba ya tarehe 9 na tarehe 10, na marudiano itakuwa inapigwa tarehe 16 na tarehe 17. Sasa swali je, Arsenal atatoboa kwa FC Bayern Munich, Madrid atatoboa kwa Manchester City, Madrid Atletico atatoboa kwa Dortmund? Haya ni maswali kwa wenzangu wa mikeka, wanangu kina Omari Kitemo, yana mambo yao, wanajua nini cha kufanya. Kwa hiyo hiyo ndio fixture ya mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya ambayo itapigwa kuanzia mwezi ujao hatua ya robo final. Lakini tumeshuhudia pia upangaji wa ratiba ya wanasema Europa League, yani shirikisho barani Ulaya ikipangwa, na tumeona namna ambavyo shughuli imekuwa ni kubwa sana. Lakini nataka nikupitishe hapa kwenye ratiba ya Europa League. Tumeshuhudia namna ambavyo sasa vilabu vitakutana. Fixture inasemaje hapa? Wao wanasema siku ya Alhamisi Aprili 11 itapigwa michezo ya kwanza ya hatua robo finali ya Europa League.
AC Milan kutoka nchini Italy watakipiga dhidi ya AC Roma kutoka Italy. Hii itakuwa ni shughuli kwelikweli. Lakini mchezo mwingine ni Bayer Leverkusen kutoka nchini Ujerumani watakipiga dhidi ya West Ham kutoka nchini England. Lakini pia Benfica kutoka nchini Ureno watakipiga dhidi ya Olympique de Marseille kutoka nchini Ufaransa. Lakini Liverpool kutoka nchini England watakipiga dhidi ya Atalanta kutoka nchini Italy. Hiyo ndio michezo ya hatua ya robo finali kwa hatua ya shirikisho barani Afrika, na marudiano itakuwa ni tarehe 18 mwezi huo huo, mwezi wa 4. Champions League, lakini pia kutazama Europa League. Sasa ni muda wa kutazama sasa ratiba ya Europa Conference League, ambako hatua ya robo finali ni Olympiacos ya Ugiriki itakipiga dhidi ya Fenerbahce nchini Uturuki. Hiyo ni Alhamisi ya tarehe 11 mwezi wa 4. Lakini Viktoria Plzen wao watakipiga dhidi ya Fiorentina nchini Italy. Aston Villa ya England itakipiga dhidi ya Lille kutoka nchini Ufaransa. Lakini Club Brugge watakipiga dhidi ya PAOK, ambayo ndio klabu anaitumikia mshambuliaji na nahodha wa timu ya taifa Mbwana Ali Samatta. Hivyo tukae tukijua tutakuwa tuna nafasi ya kumtazama Mbwana Samatta aking'arisha kwenye mashindano haya ya Europa Conference League. Ikumbuke pia Mbwana Samatta ameshacheza UEFA, ameshacheza Europa League, lakini pia ameshacheza Champions League ya Ulaya na kufunga goli kwenye mechi dhidi ya Liverpool wakati huo akiwa Genk nchini Ubelgiji. Mwisho kabisa ni kwamba kuna tetesi kubwa za usajili barani Ulaya. Mshambuliaji nyota wa klabu ya Manchester United mwite Marcus Rashford. Marcus Rashford bwana anahitajiwa na klabu ya PSG, na PSG wamekuwa serious sana kumhitaji mchezaji huyu ambaye wanategemea atakwenda pale kuwa mrithi wa Kylian Mbappe, ambaye kuna dalili karibia 100% za kujiunga na Real Madrid ya nchini Hispania. Hivyo Marcus Rashford ni sehemu ya nyota ambao wanapewa chepuo zaidi ya kwenda kumrithi mshikaji wake Mbappe. Na klabu ya PSG imekuwa ikimfuatilia Marcus Rashford takriban miaka 5 sasa. Mara kwa mara amekuwa akijaribu kuulizia ofa ya kupatikana kwake, lakini imekuwa ngumu Manchester United kumwachia kwa sababu wanamuona kama ni icon ama kama ni nembo ya klabu ya Manchester, sababu huyu amekuwa kwenye academy ya Manchester United, hivyo wanamuona kama ni legend ajaye wa Manchester United. Lakini kwa sasa matajiri hao wa Ufaransa wanamhitaji kinoma noma, ama wanahitaji zaidi kwenda kupata huduma yake. Lakini wachezaji wengine ambao wanahitajiwa na klabu ya PSG, kama endapo Marcus Rashford atachomoa, basi watamhitaji Victor Osimhen. Huyu ni mshambuliaji kutoka katika klabu ya Napoli nchini Italy, lakini pia ni mshambuliaji wa Super Eagles, timu ya taifa ya Nigeria kutoka barani Afrika. Lakini ukiacha hivyo, lakini pia yuko Rafael Leao. Rafael Leao huyu ni mshambuliaji wa klabu ya AC Milan, lakini raia wa Ureno, ambaye naye pia inasemwa pia kama atakosekana Rashford, atakosekana Osimhen, basi Leao kutoka klabu ya AC Milan pale Italy atakuwa akihitajika. Mchezaji wa mwisho kabisa ambaye anatajwa hapa ni Benjamin Sesko kutoka RB Leipzig ya nchini Poland, naye pia anatajwa kwamba huyu anakipiga pale katika klabu ya Leipzig ambako inategemewa pia PSG wanaweza kumchukua kushika nafasi ya Kylian Mbappe ambaye ameshawaaga kwamba msimu huu mwishoni yeye ataondoka kuelekea kwenye klabu anaipenda zaidi ya Real Madrid. Mimi ni CK Friend the El Capitano. Mpaka kufikia hapa, hii ni Lokoma Sports. Hapa tumekupa mjumuisho wa stori zote kubwa zilizotokea kwa juma hili. Umepata kusikia kuhusiana na mwendelezo wa NBC Premier League, lakini pia umepata kusikia kuhusiana na tetesi za usajili, lakini umepata kusikia pia kuhusiana na taarifa kutoka bodi ya ligi ya kamati ile ya masaa 72 ya uendeshaji, lakini umepata kusikia pia ule mtifuano wa uteuzi wa kikosi cha timu ya taifa, lakini pia umepata kusikia kuhusiana na bara la Afrika, upangaji wa ratiba ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na shirikisho. Lakini mwisho kabisa tumefunga na stori za kimataifa. Tumeangalia UEFA Champions League, tumeangalia Europa League na pia tumeangalia UEFA Europa Conference League. Mimi ni Sike kwa mara nyingine tena nikiwa na Omari Kitemo ambaye amesimamia shughuli nzima hii, lakini sio hivyo tu, naye pia na mwanangu Icon Wanamani, wakiwa wao ndo wanaangalia kila kitu kinakaa sawa. Wanasema Waswahili wanasema Waswahili kwamba wanasema Wandewa kwamba tamba pande zako pande zetu hautambi. Hii ni Lokoma Radio Line, hii ni Lokoma TV. Tufuatilie pale Instagram kama Lokoma TV underscore. Hadi Jumamosi ijayo, nikutakie wiki njema ambayo itakuwa na furaha na buraha. Hadi wakati mwingine, chao.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au tupa kule Lokoma TV, hatuna pambamba.